Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mchezo ambao tumetoka kushuhudia hapa ni kati ya Mashujaa FC dhidi ya timu ya Young African. Ukiwa ni mchezo 25 wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Timu ya Young African lakini pia na Mashujaa ni mchezo mkubwa ambao kila mmoja alikuwa anasubiri kuona mchezo huo utatamatika vipi. Tunafahamu kwamba timu ya Yanga Sports Club msimu huu wako vizuri kabisa na wanapambana kuhakikisha kupata pointi nyingi zaidi ili waweze kutoa ubingwa ukiwa ni ubingwa wa mara ya tatu mfululizo. Na kwa matokeo ambayo yamepatikana leo, Yanga wanaendelea kubaki nafasi ya kwanza, haijalishi imekuwaje, lakini Yanga wanazidi kubaki nafasi ya kwanza huku wakifuatiwa na Azam, lakini pia wakifuatiwa na Simba pamoja na Coastal Union. Mambo ni mengi, muda ni mchache, na hii ni Bongo One Media ambayo tunakujuza taarifa zote ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba kwa sasa kulingana na michezo inayoendelea ligi kuu ya NBC Tanzania, timu ya Yanga itabakiza michezo mitano, yani mizunguko mitano tu ili iweze kumaliza ligi kuu ya NBC Tanzania msimu wa 2023 2024, na huku wakijiandaa na michuano mingine katika msimu mpya 2024 2025. Lakini ngoja tumalizie huu ambao unamalizika kisha twende msimu unaofuatia. Umekuwa ni msimu bora kabisa kwa Yanga, ngoja tuone watamaliza na makombe mangapi, ikiwa tayari sasa wakiwa na asilimia kubwa ya kutoa kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania, huku wakiwa wakielekea katika hatua bora kabisa katika kombe la CRDB Confederation Cup. Lakini pia usisahau katika michuano ya kimataifa timu ya Yanga Sports Club wamefika hatua ya robo finali, ikiwa ni kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 25 ambayo imepita Yanga hawajafika hatua hiyo katika michuano hii adhimu ya kimataifa. Lakini kwa msimu huu wamejitahidi kufanya hivyo, na hapa bado Yanga wanaendelea kuonyesha ubora wao tangia wamekuwa chini ya udhamini mkuu wa GSM. Moja kwa moja niseme kwamba Haji Sunday Manara anasema kwamba iwe isiwe, msimu huu Yanga wanachukua tena kombe. So Makolo wakae kwa kutulia. Ni mambo mengi na yale ambayo huwa anaelezea Haji Sunday Manara baada ya matokeo ya michezo inayokuwa inaendelea. So amesema iwe isiwe, Yanga msimu huu anakwenda kutoa kombe kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo Makolo wakae kwa kutulia, Yanga ndo Yanga na Yanga itaendelea kwa vile vile. Ni mchezo uliomalizika wa ligi kuu NBC Tanzania kati ya Young African dhidi ya Mashujaa. Utakuwa na maoni yapi katika mchezo huu? Unaweza kushare maoni yako kwenye upande comment in comment section. See you next time. Bye.